Ni hitimisho au kilele cha siku ya wanyamapori duniani, na hapa ni moja kwa moja kutoka wilayani Babati, makao makuu ya mkoa wa Manyara.
Hii drone unaweza kufunga sensa, hao wataalamu wetu wanaita sensa au kamera zaidi ya moja, ambayo sensa moja ambayo inatumika sana kwenye wildlife na ni nzuri hata kwenye forest pia ni thermal. Sasa kwa matumizi ya ndege nyuki, kwanza tunaweza tukatrain wataalamu wetu wa ndani, na hicho ni kitu ambacho tumekuwa tukikisisitiza na kukihubiri. Tunashukuru mamlaka sasa zinaanza kuona na kutoa wataalamu kupata mafunzo ili iwe rahisi kuaccess hii teknolojia.
Pamoja na mijadala na mada nyingine kuhusiana na siku hii muhimu, matumizi ya sayansi na teknolojia katika ulinzi wa rasilimali ya wanyamapori navyo vinachukua nafasi kubwa katika siku hii.
Tunaendelea kuimarisha Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na kikosi kazi chetu cha taifa dhidi ya ujangili ili kudhibiti ujangili wa wanyamapori na misitu. Lakini hatua nyingine ya pili tunayochukua ni pamoja na kushirikiana na wizara mbalimbali nyingine za kisekta katika kuandaa na kusimamia mipango ya matumizi ya ardhi nchini ili kupunguza uvamizi katika maeneo yaliyohifadhiwa kisheria pamoja na shoroba zetu za wanyamapori.
Maadhimisho haya yameambatana na shughuli mbalimbali za uhifadhi, ambapo kazi zilizofanyika katika wiki hii ya kuadhimisha siku ya wanyamapori duniani ni pamoja na zoezi la kupanda miti katika maeneo ya taasisi za serikali ikimaanisha shule na hospitali.
Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ni miongoni mwa taasisi za uhifadhi zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na hapa zikionyesha ni kwa namna gani zinajikita katika ulinzi wa rasilimali ya wanyamapori katika eneo lake kwa kutumia teknolojia na sayansi ya kisasa kabisa.
Pia tunaitumia kwa kuwatrain wa maskari wetu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi za ulinzi maeneo mbalimbali ya hifadhi ya Ngorongoro, kama vile kwamba tunawapa mafunzo ya drones. Drones ndio inatumika pia kupiga picha na kuchukua matukio mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi ili kujua kwamba uharibifu wa maeneo hayo na kuyafanyia tathmini kwa ajili ya kuyafanya yaonekane kama kuna uharibifu wowote ya upungue. Ya pili, kuna masuala ya tunatumia pia teknolojia kwenye masuala ya LoRa. LoRa maana yake ni kwamba ni teknolojia ambayo inadili sana na wanyamapori kwa upande wa tembo.
Lakini drone kwanza, it does not smoke. Ina sauti ndogo, lakini pia unaweza ukakava eneo kubwa muda mfupi na gharama ndogo. Na ndio maana tumekuwa tukisisitiza sana taasisi za serikali, agencies kubwa washirikiane na sisi private sectors kwenye kuona namna gani tunaweza tukaleta suluhisho kwenye haya matatizo ya uhifadhi wa wanyamapori.
Hii ni Kadoshi TV.